Hello dears, karibuni tena katika chaneli hii pendwa ya Sade Dimples. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza kinywaji cha kahawa baridi ambacho ni kizuri sana na kitamu sana. Okay, moja kwa moja katika mahitaji, utahitaji maji ya vuguvugu, kisha utahitaji na unga wa kahawa. Mimi nimetumia Nescafe, unaweza ukatumia wowote ule. Halafu utachukua unga wa kahawa kiasi unachopenda, utaweka katika hayo maji ya vuguvugu, kisha utakoroga vizuri. Mchanganyiko wako wa kahawa uchanganyike vizuri kama unavyoona. Baada ya hapo, utaweka kwenye chombo cha kugandishia barafu. Utaweka huo mchanganyiko wako wa kahawa kama unavyoona. Halafu sasa hapa utaenda kuzigandisha mpaka zitakapoganda vizuri na kuwa vibarafu. Kama unavyoona vibarafu vangu vya kahawa vimeganda vizuri. Hapa sasa utaenda kuzitoa. Utachukua chombo utaweka kwa chini ili ukizitoa zidondokee katika hicho chombo kama unavyoona. Sasa hapa katika glasi yangu ya kuandalia hicho kinywaji nitaweka chocolate syrup, si lazima lakini unaweza kuweka, inaleta mvuto mzuri na inakuwa tamu zaidi. Baada ya hapo utachukua vibarafu wa kahawa utaweka ndani ya hiyo glasi yako ya kutayarishia kahawa. Halafu utaweka maziwa kiasi unachopenda. Kisha baada ya hapo kahawa yako iko tayari. Unaweza ukaongeza na sukari kama unapenda iwe tamu zaidi. Kama unavyoona mimi napenda iwe tamu zaidi, nitaongeza na sukari halafu nitakoroga ili ichanganyike vizuri. Baada ya hapo kinywaji chako cha kahawa kipo tayari. Kama unavyoona, usisahau kuniachia like yako hapo chini, na pia usisahau kushare na wengine ili wapate kujaribu recipe hii. Asanteni, bye, mpaka siku nyingine.